Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bwana, kulikuwa na maswali mengi ambayo yalitokea siku za hivi nyuma kutokana na ile ishu ambayo ilikuwa ikiendelea baina ya Hamisa Mobetto pamoja na Bi Sandra ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni mama mkwe wake na Hamisa. Bi Sandra na Hamisa moja kwa moja ni mtu na mkwewe. Kwa hivyo jambo ambalo lilikuwa likiwauliza watu wengi na kuwapa maswali mengi na kukosa majibu ni kwamba kile ambacho kilikuwa kikiendelea, kwa maana ya kwamba Bi Sandra alionekana kabisa kwamba hana ule moyo wa kuweza kusema mjukuu wake anakuwa naye pamoja, lakini pia vile vile jambo ambalo lilikuwa likiwaumiza sana watu, Bi Sandra alikuwa amejitenga sana na hii familia ya kwa Hamisa. Lakini jambo ni kwamba leo hii hatimaye majibu yote yamepatikana baada ya Hamisa kuweza kufanyiwa interview katika kipindi cha The Switch ambacho kipo ndani ya Wasafi TV na Wasafi FM. Majibu yamepatikana. Hivyo basi naweza nikasema hapa hapa matukio utaupata ukweli wote. Nini hasa Hamisa amekizungumza? Je, kweli mtoto ni wa Jagwa au mtoto ni wa mtu mwingine na si wa Diamond Platnumz? Majibu yote utayapata hapa, lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, wengi walikuwa wanasema huenda mtoto wa Hamisa akawa si mtoto halali wa Diamond Platnumz, na wengi walikuwa wanagesi na kusema kwamba huyo mtoto au wa Jagwa, na hivyo basi alikuwa anawapa maswali mengi sana mashabiki wake. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa ni wengi sana, na hivyo basi jambo hilo lilikuwa likiwachanganya sana vichwa vyao. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema mtajua ukweli leo hii kwamba nini hasa Hamisa ameweza kukifunguka. Bwana, kumbe inasemekana Diamond Platnumz na bibie Hamisa ulikuwa ni mpango wao kuweza kupata mtoto siku nyingi zaidi, kwa sababu amelithibitisha hilo kwa kusema kwamba aliwahi shika mimba tatu, kwa maana ya kuwa na mjamzito mara tatu. Mimba ya kwanza iliweza kutoka bila yeye kujijua, lakini pia vile vile mimba ya pili iliweza kutoka vile vile, lakini mimba ya tatu ilitoka na huyu Daylani ambaye tunamuona ambaye ni mtoto wa Platnumz, ni mimba ya nne ya Hamisa Mobetto ambaye aliweza kupata mtoto huyo. Na mara zote kwamba anasema mtu ambaye alikuwa hana shaka zaidi juu ya mtoto wake alikuwa ni Platnumz, kwa sababu wakati wote ambapo wa kipindi ambacho alikuwa anashika mimba mpaka kuweza kujifungua alikuwa pamoja na Platnumz, na hivyo hilo jambo halikuwa jambo geni kwake. Lakini anakuhakikishia kwamba DNA ilihusika kuweza kuhakikisha kuweza kujua je, mtoto ni wa kwake au la. Anakwambia aliweza kupigiwa simu na Platnumz mwenyewe Simba, na Simba aliweza kuzungumza maneno ambayo alisema kwamba bwana, maneno yamekuwa mengi sana, na hivyo basi nilikuwa naomba kama inawezekana niweze kupata kipimo cha DNA ili niweze kujihakikishia kama kweli Daylani ni mtoto wangu halali kabisa. Na Hamisa aliweza kumjibu, je, mtoto anaweza kwenda shule au siku hiyo ambayo unaweza kutaka kwenda kufanya vipimo basi ni vyema mtoto asiende shule. Na siku hiyo basi waliweza kupanga, na mwisho wa siku Platnumz aliweza kukamilisha jambo hilo, na baada ya wiki tatu majibu yaliweza kutoka na mtoto alikuwa kwa asilimia zote ni mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini je, kama kweli ukweli uliweza kupatikana na Platnumz aliweza kupeleka taarifa hizo nyumbani, imekuwaje mama yake ameendelea kuleta ngumu na kwamba labda Daylani si mtoto wake au mjukuu wake au Daylani si damu yake? Hapa tunakuja kugundua mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa yakifichika. Huenda labda Bi Sandra aliweza kukasilishwa na kile kitendo ambacho Hamisa ilisemekana kwamba alikwenda kwa mganga kwa ajili ya kuweza kumloga Diamond Platnumz ili asiwe anaelewa chochote kile na wala asiwe na sauti juu yake. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo hilo limekuwa ni siri kubwa, na Hamisa mwenyewe ameweza kushindwa kutoa majibu kwamba kwa nini yeye na mama mkwe wake kumekuwa kunaonekana kuna sintofahamu ambayo inaendelea. Aidha, inaonekana kabisa moja kwa moja labda familia hii haikuwa imeridhia Platnumz aweze kuzaa na mrembo huyo kutoka hapa hapa nchini Tanzania, Hamisa Mobetto. Mambo yanakuwa ni mengi zaidi, lakini maswali yanashindwa kupata majibu yake. Kwa sababu gani? Birthday za watoto hawa naweza nikazungumzia Tiffah pamoja na Daylani zimetofautiana siku moja. Leo hii kwa mfano unaweza kuchukulia leo hii ni birthday ya Tiffah, lakini kesho ikawa ni birthday ya Daylani. Lakini Bi Sandra hutumia ukurasa wake wa Instagram na ukurasa zake zote za mitandao ya kijamii kuweza kuwatakia watoto hao maisha marefu na maisha yenye baraka tele, lakini pia Vile waweze kukua kwa kumjua Mwenyezi Mungu, lakini hutumia hivyo kwa watoto tu wale wa South, lakini na mtoto aliyopo Kenya. Lakini kwa upande wa Daylani naweza nikasema limekuwa ni jambo gumu na zito ambalo hakuna mtu ambaye anajua nini hasa kinaendelea baina ya wawili hao, kati ya Hamisa Mobetto na mama yake na Diamond Platnumz. Lakini hata hivyo pia Hamisa amekuja kuthibitisha kwamba wale ambao walikuwa wakisema kwamba labda huenda Platnumz akatoa mahari kwa bibie Hamisa na kuweza kumuoa, jambo hilo amekanusha na kusema kwamba halipo hivyo, na alidiliki mpaka kumuita brother pale pale. Leo hii akifanyiwa interview alisema Diamond Platnumz kwa sasa anamchukulia kama mzazi mwenzake, lakini pia vile vile ni kama brother yake tu. Hivyo masuala ya mahusiano yaliisha, mahusiano yao yaliweza kuzaa matunda ya kupata mtoto ambaye ni Daylani. Lakini pia vile vile tunajua kwamba Hamisa Mobetto ana watoto wawili, mtoto wa kwanza akiwa aliweza kumpata na Majizo, lakini mtoto wa pili aliweza kumpata na nguri huyo wa Bongo Flava, Nasibu Abduli, Mr Diamond Platnumz, Mr Electricity. Kwa hivyo unaweza nikasema Diamond Platnumz kuna jambo ambalo hajaliweka clear, na ndio maana labda mama yake ameendelea kuleta sintofahamu na mambo mengine yamekuwa yakiendelea kama hivyo kila kukicha. Na mimi naweza nikasema huenda labda ambapo atakuja kuzungumza ukweli ndipo ambapo watu watamuelewa zaidi kwamba nini hasa kiliweza kutokea mpaka Bi Sandra anashindwa kuelewa na hataki kabisa kuelewa jambo la Hamisa Mobetto au mtoto aliopo huku. Moja kwa moja naweza nikasema jambo hilo labda Platnumz ambapo anaweza akalizungumzia na ndipo ambapo ukweli utapatikana. Kiupande mwingine naweza nikasema Bi Sandra amekuwa akichukua maamuzi magumu zaidi, na hivyo basi labda kwa wakati mwingine unaweza kuona kabisa kwamba wanamtenga mtoto, la mtoto hana kosa lolote lile. Wengi waliwahi kuzungumzia jambo hilo, kwa nini Bi Sandra akamfanyia hivyo mtoto ambaye hana hatia yoyote ile? Mwenye hatia labda ni mama mtu. Kwa nini mtoto aendelee kutengwa siku zote hizo? Na ukweli kama tayari kweli wanaujua kwamba mtoto huyo ni mali halali kabisa au ni damu ya Platnumz mwenyewe, mpaka wameweza kuthibitisha kwa vipimo vya DNA, ina maana kwamba Bi Sandra labda anacho kinyongo ambacho yeye anakijua, na siku akiamua kufunguka litakuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini kwa upande wa bibie Hamisa Mobetto ameamua kumaliza sintofahamu zote na ameweka ukweli, familia inajua, mashabiki wake wanajua ukweli, kwa sababu walikuwa wakimuuliza maswali mengi. E bwana, kuna nini? Mbona hatuelewi? Mtoto wako inaonekana kama ametengwa hivi. Na siku zote naweza nikasema ma celebrities kama hao wamekuwa wakifanyiwa mambo mengi zaidi na mashabiki wao, lakini pia vile vile mashabiki wao wamekuwa wakifuatilia maisha yao kwa ukaribu zaidi, na hivyo basi wanakuwa wanahitaji kujua, je, msanii wetu au mtu ambaye tunamsupport, kwa nini hiki kimetokea, lakini pia vile vile kwa nini hili jambo linaenda hivi. Kwa hivyo kwa upande wa Hamisa Mobetto amemaliza. Hapa tunasubiria kuweza kujua, je, kwa nini Bi Sandra amekuwa akiendelea na kawaida hiyo. Mtoto huyo tokea amezaliwa hakuwahi kupostiwa hata siku moja na Bi Sandra. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, ili hali kwamba watoto wengine wakizingatia wale wa nchini Afrika ya Kusini, ukurasa wa bibi yao umekuwa kama ni akaunti yao, na hivyo basi kila kitu kinakwenda vile ambavyo inatakiwa. Nini maoni yako? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.